Rais Dr. John Magufuli amepokea hati za utambulisho wa mabalozi watatu waliowasili nchini wakiwakilisha nchi zao. Mabalozi waliowasilisha hati zao ni kutoka Umoja wa Ulaya, Palestina na Korea Kusini. Taarifa kamili anayo Elisha Elia.
Mapema asubuhi, Ikulu ya Dar es Salaam inapata ugeni wa kwanza kwa ajili ya uwasilishaji wa hati ya utambulisho wa kuwa mwakilishi wa Jamhuri ya Korea hapa nchini, Song Geum-yang. Mara baada ya kupigiwa nyimbo za taifa la Tanzania na Korea, akawasilisha hati yake ya utambulisho. Balozi wa pili alikuwa ni mwakilishi wa Umoja wa Ulaya Roland van de Geer, ambaye naye aliwasili na kupata heshima ya kupigiwa nyimbo mbili za Umoja wa Ulaya na wimbo wa taifa la Tanzania. Hatimaye akawasilisha hati yake kwa Rais John Magufuli na kutoa fursa kwa balozi wa mwisho kuwasilisha hati yake kuwasili kwenye viwanja vya Ikulu. Alipowasili balozi mteule wa Palestina Hazem Shabat, naye alipata heshima ya kupigiwa nyimbo za taifa lake pamoja na wimbo wa taifa la Tanzania. Kisha akawasilisha hati yake ya utambulisho kama mwakilishi mpya wa diplomasia ya Palestina hapa nchini na hatimaye akaagana na Dr. Magufuli. Rais Dr. Magufuli amepokea hati za utambulisho kwa mara ya kwanza tangu ashike wadhifa huo, ikiwa ndiyo mabalozi wa kwanza kuwasilisha hati zao za utambulisho. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.